Itakukatisha tamaa kama utaombea tu eneo la fedha bila kupata maarifa ya fedha. Eneo la fedha limetawaliwa na maarifa. Ukiona kitu ambacho hata wanadunia wanakimiliki, maana yake kimebebwa na kanuni, principles. Na kanuni hazina ubaguzi wa imani wala dini. Yeyote anayezitii zinampa matokeo. Ni vizuri tukaliombea eneo la fedha, lakini tukumbuke pia kwamba eneo la fedha haitoshi kuliombea, lazima tukusanye maarifa ya kifedha kwenye eneo la fedha ili tumuone Mungu kwa ukubwa. Mungu hawezi akajifunua kwako zaidi ya kiwango cha ufahamu. Maana yake kutojua kwangu ni mpaka wangu kwa Mungu, sio shetani. So kuna mipaka sio ya shetani, ni ignorance yangu, ni ujinga wangu. Ujinga ni limitation kwenye maisha. Kadiri unavyoongeza ufahamu kwenye eneo fulani, ndivyo Mungu anazidi kuonekana kwenye hilo eneo. Mungu hawezi akajifunua kwako zaidi ya unavyomjua. Ndio maana utagundua shetani anapinga sana fundisho la fedha kanisani ili tusimuone Mungu kwenye eneo la fedha, kwa sababu kanuni ni hii: Mungu hawezi akajifunua zaidi ya ufahamu ulionao kwenye eneo fulani. Ufunuo ulionao juu ya afya ndicho kiwango cha uponyaji utakacho enjoy kwenye afya. Kuna imani haziamini katika uponyaji, na kweli hata umuombee hawezi akapona, Mungu hawezi akamponyesha kwa sababu hawamfahamu Mungu kama mponyaji. And that's why kwenye Biblia Mungu alikuwa anajifunua kwa majina tofauti tofauti. Alianza kujifunua kwa Musa kama Niko ambaye ni Niko. Baadaye alipoona Musa amemachua akamwambia mimi ni Jehova. Mungu huyo huyo kunasema akajiita Jehova Nisi. Mungu huyo huyo kunasema akajiita Jehova Tsidkenu, maana yake Mungu mtakatifu. Kwa hiyo msiogope, mimi ni Mungu mtakatifu. Lakini ukimfahamu tu kama ni Mungu mtakatifu, maana yake ukiwa na vita ikabidi ajifunue kama Jehova Sebaoth, maana yake Mungu wa majeshi. Kadiri unavyomfahamu Mungu ndivyo unamuona kwenye maeneo yote ya maisha. Ni lazima tumjue Mungu kwenye maeneo yote ili tumfurahie kwenye maeneo yote.